Chagua zawadi ya kumpatia Bacca kuku. Kwa nini amekuwa Bacca na sio mchezaji mwingine?
Bacca kwa sababu gani? Unajua Bacca ni mdogo wangu. Bacca kaoa kwetu Dodoma. Mimi ni mgogo hapa hapa Dodoma. Kaoa kwetu, kaona mikoa mingi lakini kaona Dodoma, au sio? Bacca nampenda sana kwa sababu kwanza sio beki tu wa timu ya Yanga, ni beki wa nchi. Watanzania wote tunamkubali Bacca na tunamtegemea kwa timu ya taifa. Ndio.
Mbali na timu ya taifa, unakionaje kiwango chake Bacca?
Bacca kiwango chake acha tu aitumikie Yanga, lakini kiwango chake sio cha kucheza Tanzania. Bacca itakuwa ongeze bidii, juhudi, atoke nje ya nchi ili aweze kutusaidia taifa baadaye.
Umekuwa mtu wa mpira sana. Watanzania wamekuwa na kawaida ya kutoa sana lawama pale pindi mchezaji anapokuwa anafanya makosa. Bacca amekuwa na makosa ya madogo madogo, lakini kelele zilikuwa nyingi. Unawaambia nini Watanzania lakini pia na mashabiki wa Yanga?
Kwa Watanzania jumla, makosa anayofanya Bacca ni makosa ya kibinadamu, sio Bacca tu. Kuna mwaka kombe la dunia alikuwa Suarez, kitu kama hicho, kama sijakosea, alishawahi kuudaka mpira, au sio? Alisaidia nchi yake. Kwa hiyo makosa anayofanya Bacca ni makosa ya kibinadamu, au sio? Ila mimi naomba tu aongeze juhudi kupambana ili kutamikia taifa na timu ya Yanga Africa.
Pia gusia uwezo wa Dube, amefunga mara 5 leo.
Dube kwanza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natamani leo ningekuwa na kuku, ningekuwa na zawadi hata mbili, moja hapo nimpe Dube. Ila kwa sababu sikashaingia ndani ningeweza kumpa hata 10,000 hapa sasa hivi akanywe maji. Nimemuombea sana Dube ili aweze kukaza, kujituma mazoezini, aweze kufunga. Na kweli Mwenyezi Mungu kasikia maombi yangu, sasa hivi Dube anafunga. Sasa hivi ana magoli 5.
Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Innocent au Nyenze. Kwa Dodoma hapa anasifika kwa mabucha sana na magari hapo Nyenze wani. Dodoma hapa si maarufu, si wagogo hapa hapa Dodoma.
Shukrani sana kaka.
Asante sana bro.
Asante.
Poa poa.